Perform wanapataje haki zao? Kwa sababu kama mwezi umeisha, labda timu imeshinda kwa mechi 4, lakini kuna timu ili struggle pia, ilipambana, kuna step walipiga huko kama Ken Gold na Pamba na nini. Wao wanapataje hizi na nini? Tunafanyaje kwenye hili eneo la tuzo?
Mifano ya timu ulizozitoa kwanza peke yake sidhani kama inaswihi, kwa sababu hizo ni timu ambazo hazijawahi kufanya vizuri kwenye mazingira yoyote yale. Sawa. Lakini ungeutoa mfano kwa timu kama
Singida Black Stars.
Singida, yes, au Tabora. Kuna wakati kwenye mechi 6 Tabora ilishinda mechi 5 wakatoka sare
Mashujaa.
Yeah.
mechi 1. Sawa. Kwenye hayo mazingira, kwenye huo mwezi. Sasa shida nyingine inayokuja, inawezekana ukacheza hizo mechi 6 alafu ukawa umecheza mwezi mmoja mechi 4, mwezi mwingine mechi 2, alafu kwenye huo mwezi sasa hao wengine tunaowasema wamecheza labda mechi 4, wameshinda zote. Na kuna mchezaji ameperform karibia katika kila mechi au mechi 3. Na wanapataje? Wana wasaidizi kwenye kila mechi wanaoangalia ambao ni makocha wataalamu.
Mechi.
Tunaamini kwamba makocha wako wataalamu, wanaaminika na hawatakuwa biased. Watakapoleta kitu watakileta katika hali ambayo ina weledi mkubwa. Sawa? Katika hizo reports zinazokuja kwenye meza ya hao watu ambao wanakaa wanakamati sasa. Si ndio? Kama unakumbuka niliwahi ku raise hoja hapa ya namna ambavyo mchezaji bora wa mechi anapatikana. I was against it.
Ndio.
Na nikwambie kuna mechi ya Yanga na nani sijui, kwa Yanga na Kagera sijui.
Sio na Ken Gold ya 1-0.
Hapana.
Yanga na Kagera.
Teki Yanga na Kagera ambayo hapa watu wote mimi sikukubaliana na yule Kapama.
Yes. Kapama eh?
Nakumbuka. And I'm telling you, yule mtu aliyekuwepo wakati ule pale kwenye ile nani walimuondoa TFF.
Alikuwa kwenye nini? Kwenye nini nani?
Hiyo kamati ya tuzo.
Ah, kule.
Kule. Mtu aliotoa pia nani huko issue ya goalkeeper wa Simba, you remember? Mechi ya Simba na Azam sijui kama nakumbuka ichezwa Zanzibar,
Alimpa Kamara.
Yeah, kumbuka.
akawa Kamara. Hata yule nafikiri maisha yake iliishia pale pale.
Lakini alikuwa kocha eh?
Ndio nakwambia, si nimekutoka kukwambia hapa kwamba ni makocha. Sasa tunategemea hao makocha wafanye kazi ki weledi. Mtu ambaye hatakuwa biased. Sawa? Hatosema huyu ni mchezaji wa timu ya nyumbani, huyu ni mchezaji ambaye timu ninayoipenda, yani ni mtu ambaye yuko neutral. Tunapokosa kuvipata hivyo vitu katika standard tuliyoifikiria, ni kama vile wakati mwingine waamuzi tunaweza tukadhania sisi wote kama mwamuzi huyu ameamua kuipendelea timu hii sababu labda amepewa pesa, ameonwa, sijui labda waamuzi, kuna wakati fulani waamuzi walikuwa walipi, sijui status ya sasa au waamuzi hawalipi, sijui nini, lakini watu wanaamini kwamba we ni mweledi. Na kuna waamuzi ambao ni binadamu kama sisi hapa, wote sisi si binadamu, lakini anaamua tu kwa mapenzi yake ya hiyo timu akaamua kuleta upuuzi na likatokea jambo pale, maskini ya Mungu hakupewa hela, lakini ni mtu ambaye anapenda hiyo timu. Ni kama unavyomuona leo bouncer anaamua kumpiga mtu wa Simba simply anatoa maoni yake baada ya timu yako kufungwa, akaamua kukupiga kibao kwa sababu tu ana hisia.
Kwa sababu anaipenda.
Sawa? Kwa naamini tunahitaji kuwa na teknolojia. Tunahitaji, mimi kwanza nawaunga mkono kwamba tunaweza kutafuta kampuni ya data, na kama nitakumbuka sawa sawa, kuna kampuni ya data iliwahi kuja na ilikuwa inataka kusaidia kwenye mambo haya ya kutafuta mchezaji bora, na walikuwa wanataka kuingia ubia na TFF at the time, mimi nikiwa mfanyakazi pale, and that was long ago.
Yaani
Ni siku nyingi hiyo.
Jemedari walitaka kudili na tuzo ya mchezaji bora wa mechi tu au takwimu zote za ligi?
No, walikuwa wanataka kutoa takwimu za ligi kabisa.
Okay.
Walikuwa tena wamekuja kufanya presentation 2, 2, 3 times. Ile kampuni, na ni kampuni ya Kitanzania na ni Watanzania wenzetu. Kilitokea nini baadaye? Sijui. Unajua labda watu lazima watu watafanya due diligence, waiangalie hiyo kampuni inafanyaje, inakuwaje. Lazima kutakuwa na makubaliano yanayohusiana maslahi, kwa sababu wao watu hawawezi kufanya kazi zao huko kutengeneza hiyo teknolojia wakuletee wewe hapo, alafu wao wanapataje? Si wanataka pesa pia. Wanajua kwenye hayo mambo wao asilimia yao nini na wewe asilimia yako wapi. Inawezekana mkashindana huko, lakini I can tell you, mimi nilikaa nao, watu wengine tumeshawahi kukaa nao, walikuja wa Tanzania. I don't remember properly Jina la hiyo kampuni, lakini ilikuwa ni kwenye haya mambo ya kutengeneza takwimu za vitu tofauti tofauti, na walikuwa mfano wao mkubwa ulikuwa how to get mchezaji bora.
Kwa takwimu na kwa haki kabisa.
Jemedari, hao wanaorusha mechi hawana hizi
Na mimi kwangu it's not takwimu only ndio iwaamlie, hata hizo takwimu zina nafasi fulani kwenye hata kufikia maamuzi ya mwisho. Lakini tunaposema makocha ndio wawe hapo, tunaposema wataalam, let's say watu wapo, watu wengine experts, wabobezi, let's say kwa nini kunakuwa na mchezaji bora wa waandishi wa habari za michezo sana kuwepo?
experts.
Kwamba hawa ni watu ambao wameishi kwenye hili eneo kwa muda mrefu, wana uzoefu wa kutosha, si ndio?
Ndio.
Kwa ndo maana hata kwenye kamati zetu tunahitaji waandishi wabobezi kiasi wawepo, lakini we should ask ourselves, hao kwenye wanaoingia kwenye hizo kamati ni wabobezi kiasi gani?
Hao watu wawepo.
Ukiisikia hiyo kamati, si kama unanielewa, hiyo kamati ambayo inatoa hizo tuzo, waandishi wapo, ni wabobezi kiasi gani?
Wapo. Na wewe umewahi kuwepo kwenye hiyo kamati?
Mimi nilikuwepo kama secretariat, sababu mimi wakati wote nilikuwepo nilikuwa kama mtu anayetokea TFF.
Ah, okay.
Sijawahi kuteuliwa kwenye hiyo kamati.
Hapa katikati hujarudishwa eh?
Sijawahi kuteuliwa kwenye hiyo kamati mimi. Mimi hiyo kamati nimefanya nao kazi nafikiri miaka mitatu, sio mitatu minne, lakini nikitokea TFF kama secretariat ile nilikuwa natoa hoja zingine ambazo kwa mfano ukifikia hatua wewe ukiwa mtu wa kutoka secretariat, ukifikia hatua watu wanataka kupiga kura, wewe kura yako haihesabiki, hupigi. Umeelewa sijui? Unaweza ukawa na maoni ukayasema, lakini unayasema kama TFF. Kwa hiyo na wewe una limitation kwamba wanaweza wakaona wakakutoa hoja yako wakaitoa tu kwamba bana isikiliza. Wewe umekuja hapa kama secretariat. Wewe unafanya nini?
Lakini mimi nimewahi kuchimbua hiyo kamati kutaka kujua wanaangalia nini, hawataki kusema.
Brother, hiyo ndo nataka nikupe mfano mmoja sasa. Nafikiri ndo tuhame ukitaka kujua kwamba watu hawana weledi. Iliwahi siku moja kwenye hiyo kamati alikuwepo mwandishi mmoja. Huyo mwandishi hawa si ndio wanaofikia mwisho sasa kwenye tuzo ya mchezaji bora labda wa msimu.
Ndio.
Kwenye categories zote yule mwandishi alikuwepo pale. Wakafikia makubaliano, jamani, sisi unajua ndo kama sisi ndo tunafasiri unajua. Sisi nini? Sawa jamani, sawa.
Hadi siri.
Sasa si inabaki mko hapa, hamjaenda Mlimani City, sio hamjaenda Johari Rotana, sio hamjaenda wapi ambako mmeandaa mkawatuze watu, sinabaki siri miongoni mwenu watu ili wakasikie pale, ndio inapopendeza.
Yeah, kwenye uko ndani. Pale.
Sasa yule mwandishi alitoka chombo kimoja cha habari. Sasa wewe usilete mambo yako ya ukuli asije kaanza kuniuliza oh nani wapi.
Wala ningesha kuuliza
Wewe tulia. Sawa. Yule bwana akabeba kila kitu pale akamuuzia mwenzie aliyeko studio. Sasa yule wa studio
Akaipiga.
akawa anafanya utabiri. Unajua mimi nafikiri hapa ayo ndo atakuwa mchezaji bora. Unajua ayo si nini nini. Unajua hapa huyu atakuwa si nini nini.
Kapewa za ndani sasa.
Kapiga anapiga
Hapo yeye anapiga sasa utabiri.
Anajifanya na tabiri.
utabiri afu kapiga wote sawa sawa. Watu wakaenda kwenye tuzo ndio vile vile. Alafu aliyoko kule ametoka chombo hiki hiki. Hawa ni waandishi waliaminiwa, alafu wakaamua kufanya uhuni.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo nakupa huo mfano ili walau uone kwamba watu wanaaminika, lakini baadaye wanaamua kufanya ndivyo sivyo, uhuni tu.
Mimi nadhani kwenye hii issue ya tuzo ya mchezaji bora wa game iko very complicated kutokana na mazingira ya mpira wetu. Unajua ligi za wenzetu ambazo zimeendelea, tutolee mfano hata EPL, Italia Serie A, Bundesliga, robo saa kabla ya mechi kumalizika huwa wanachakata takwimu, wanaangalia wale wachezaji ambao wamerank, yani wameperform zaidi, wachezaji watatu, and then wanawapost kwenye website ya shirikisho.
Yeah.
Kwa hiyo kinachofanyika, mashabiki wanapiga kura kwa wale watatu, wanamchagua mmoja, anapatikana man of the match.
Waga wanaonyesha hata pale mechi inavyoendelea. Labda kani
Mechi inapoendelea.
Na mimi
So kinachotokea kwetu huku Tanzania, tukisema tutumie huo mfumo ni mgumu, kwa sababu huku kwetu 99.9% ni Simba na Yanga.
nataka nikwambia kitu kimoja Hans. Sio kila kitu ambacho wenzetu wanafanya sisi kwetu kita apply. Vitu vingi vina apply kutokana na mazingira. Kwanza hicho ulichokisema, watu ni wapenzi.
Yeah.
Watu wanafanya kwa hisia.
Yaani haiwezekani leo Simba wamecheza na timu ya Kariakoo Lindi, alafu hilo limetokea na washabiki wengi watakwenda kupiga pale, unajua watakuwa either hata kwenye Kariakoo Lindi utakuwa kuna Simba wapo.
Ni kweli.
Wao amesha, kwa mfano wakati ule sisi tunacheza, kaja pale George Masatu, wao wanamtaka George Masatu, hawezi kumtaka Jemedari pale na yuko Mohamed Mwameja.
Ni kweli.
Wao watakwenda na Mohamed Mwameja. Sawa? Hicho kitu cha kwanza. Tukitaka tupige kura. Lakini je, sisi tumefika kiwango hicho cha wanachofanya wenzetu kwenye matumizi ya teknolojia, kwamba uingie kwenye website upige, wataingia watu wangapi?
Okay.
Kuna wakati tunaishi kutokana na mazingira yetu yalivyo, lakini hata hapa kwenye mazingira yetu yalivyo bado kuna eneo. Kwa nini kuna eneo akichaguliwa mtu sio wote tunakubaliana kwamba bana huyu sawa sawa? Kwa nini maeneo mengine tuwe wagumu? Tunakuwa wagumu kwa sababu tunaona kwamba hiki kilichofanyika hapa sicho.
Sio.
Sasa kama kuna eneo tunakubaliana kwamba kweli bwana huyu ndo mchezaji bora, kweli bwana huyu kocha amestahili, hichi kilichotumika hapa kikatuaminisha wote kwamba huyu ndo mchezaji bora, kiwe kinatumika kwenye kila eneo.
Sasa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.